Karibuni waandishi wa habari tulioko mbele yenu, tunawakilisha wenzetu wa umoja wetu wa vyama vinane ima tisa, kwa sababu mwenzetu mmoja hakuwepo leo kwenye press yetu ya leo. Umoja wetu ni umoja ambao haupo kisheria, ila ni umoja unaozingatia watu wanaokubaliana kimitazamo na mawazo. Tuna chama cha DP ambaye katibu mkuu wake ni mimi mwenyewe Abdul Mluya. Tuna katibu mkuu wa chama cha AFP Mheshimiwa Rashid Rai, lakini katibu mkuu wa UDP dada yetu Saumu. Leo tulitana na waandishi wa habari ili kuangazia mambo yasiyozidi 7 na yasiyopungua 10. Moja ni kumpongeza Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kwa kuona umuhimu wa swala lililoko mbele yetu kwa kutualika vyama kimoja kimoja kwenda mbele yake kutoa maoni ya mswada wa maboresho ya sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Kwa jambo hili tunamshukuru sana kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukijadili mawazo kwenye magrupu, kujadili maoni kwenye magrupu. Sasa unaanza kuchangia sehemu ya kwanza, ya pili, unaambiwa muda wako umekwisha. Lakini hii itakuwa ni chama kimoja kimoja mbele ya kamati. Kwa hiyo chama kitakuwa na fursa pana ya kutoa maoni yake. Haya tunayoangazia leo ni sehemu tu ya maoni ambayo kila chama kimeyajadili, lakini kila chama kitakwenda mbele ya kamati na maoni yake. Lingine, tunashukuru mahakama kwa maamuzi iliyoyatoa jana tarehe 14 mwezi wa kwanza 2019 kwa kutupilia mbali kesi iliyokuwa imefunguliwa na baadhi ya vyama vya siasa. Tunaheshimu mawazo yao na maoni yao, lakini sisi tuliona kwamba ilikuwa inatunyima fursa ya kutoa maoni ya kuboresha sheria. Maoni ya sheria ambayo tumeyapigania toka mwaka 2010, tulipiga kelele, hatimaye 2013 mchakato wa maboresho ya sheria namba 5 ukaanza, ukasimama 2014 kupisha bunge la katiba. Kwa hiyo kama mahakama ingeziwia, sisi tulikuwa tumeumia sana. Lakini kwa sababu mahakama imetenda hilo, sisi tumefurahi, lakini wapo pia walioumia sana. Kwa kifupi, tunaishukuru sana mahakama kwa maamuzi yao ya jana. Tutagusia mawili matatu yaliyomo katika mswada wa sheria, achilia mbali makubwa ambayo kila chama itayapeleka mbele ya kamati. Sisi tumeonelea kipengele kama kinachozungumzia msajili kuratibu swala la elimu ya uraia ni la muhimu sana, la muhimu sana kwa sababu hakuna mtu asiyefahamu kwamba kuna NGOs zilikuwa zinaendeshwa hapa ambazo huwa zinazuka wakati wa uchaguzi. NGO inakwambia lete majina ya wagombea wanawake sijui na nini, mnapeleka, lakini mwisho wa siku semina isifanyike, na hata ikifanyika hawapewi stahili yao kama ambavyo walivyostahili. Au wakati mwingine unapeleka watu wako, unaambiwa watu wa chama chako walikushaingia ndani, lakini wanakuwa ni watu wao. Lakini sasa ikipitia kwa msajili, tunaamini swala hili litaboreshwa na elimu itakuwa bora itakayopatikana kwa wagombea wetu upande wa sekta ya kina mama. Kuna jambo ambalo tuliliangazia pia na tukaona tulizungumze, swala la vyama kumiliki vikosi vya ulinzi na usalama. Tunatambua na kuamini kwamba kazi ya ulinzi na usalama ni kazi ya jeshi la polisi. Kazi ya chama ni siasa, kushika dola, kutawala. Sasa tukianza kuwa na vikundi vikundi hivi vya ulinzi haileti taswira nzuri kwenye nchi. Kwa hiyo tunaona ni vema vyama vikaepukana kumiliki vikundi kama hivyo.
Sambamba sisi pia tukiunga mkono mchakato huu kwa sababu ni zao letu, lakini kuna jambo ambalo limekuwa likijitokeza katika siku mbili tatu zilizopita. Kuna baadhi ya wanasiasa wanasema mswada huu ni haramu. Nachoshindwa kupata majibu sahihi, ikiwa mwanasiasa anadiriki kuzungumza mswada wa maboresho ya sheria ni haramu, lakini pia anapaswa kujiuliza kwa nini yeye kuwa kiongozi wa chama cha siasa au kuongoza chama cha siasa awe na uhalali, kwa sababu sheria hii sio mpya, inaboresha sheria iliyokuwepo. Kwa hiyo kama mswada huu wa sheria utakuwa haramu, tafasiri yake na sheria iliyokuwepo ni haramu, maana yake na chama cha siasa ulichonacho na chenyewe kitakuwa haramu. Kwa hivyo wananchi watambue kwamba mswada huu ni halali na mchakato huu wa maboresho ya sheria ni halali. Kikubwa tu ni kwamba wadau mbalimbali na viongozi wa vyama vya siasa na wanasiasa, wanachama, twende tukatoe maoni mbele ya kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria ili kuboresha sheria yetu iwe bora kwa afya ya demokrasia na kizazi kijacho. Ndugu waandishi wa habari, itakumbukwa kwamba katika moja ya masuala ambayo yamekuwa yakilalamikiwa ama roho ya baadhi ya wenzetu kulalamika ni uwepo wa udhibiti wa ruzuku ya vyama vya siasa. Vyama vinavyopata ruzuku ndio vinavyolalamika. Na wakati mwingine watu wanaweza kusema sisi wengine tunafurahia wao wabanwe kwenye ruzuku na wanatuona wa ajabu sana, lakini wanashindwa kuelewa sisi ni wananchi, ni walipa kodi, tunalipa kodi, ila zile kodi zinapokuja kwenye mrejesho sisi hatupati, wanapata wao. Sasa kuna ubaya gani mtu kuona kile alichokichangia kinatumika vibaya? Kwa hiyo tunasema kwamba sheria ile, kile kipengele kibaki hivyo, lazima ruzuku idhibitiwe. Lakini pia tumuombe Mheshimiwa Rais, tumuombe waziri, tuombe bunge lione pia umuhimu wa vyama vidogo vidogo, vyama mbadala visivyo na uwakilishi bungeni, na vyenyewe viingie kwenye mchakato wa kupata ruzuku ili na vyenyewe vibanwe na kanuni ama na sheria hiyo ambayo wenzetu wanaipigia kelele. Ndugu waandishi wa habari, nitoe wito kwa wadau wa siasa, nitoe wito kwa wananchi, nitoe wito kwa wanasiasa, twende mbele ya kamati tukatoe maoni yetu kwa ajili ya kuboresha sheria namba 5 ya vyama vya siasa ili iwe bora kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Asanteni sana.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.